Meneja, mimi na mume wangu tumefukuzwa kazi wote jana, yani kwa pamoja. Sasa mbona mnakuja na taarifa za kutushtukiza?
Najua.
Sasa meneja, mnakuja kunifukuza na kwenye nyumba. Nitaishi vipi na familia?
Nyumba hii ni mali ya kampuni.
Lakini meneja, hapa ndo watoto wangu walipokulia.
Tafadhali meneja, naomba unisikilize. Yaani nakwambia namaanisha, sio kwamba natania. Tumepoteza kazi wote wawili hapa tulipo, hata sielewi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mngetupea hata muda kidogo ili tuweze kutafuta sehemu ya kukaa.
Najua hali mnayopitia.
Kama unajua kwa nini unatufukuza leo? Haya, tutakwenda wapi sasa kuanza maisha ghafla?
Mdoli.
Hapana, nataka ajibu. Meneja, naomba uniambie watoto hawa wawili tutawapeleka wapi?
Mama, sisi tutalala wapi?
Hivi wewe ni rafiki yangu, tafadhali, kuna kitu unaweza ukafanya ukanisaidia kwa hili, hata kama ni kidogo tu.
Baba Kisoda, mimi sina mamlaka ya kubadilisha uamuzi huu. Ningekuwa na uwezo ningekusaidia. Samahani sana rafiki yangu.
KP, usiniombe msamaha kwa kitu ambacho kipo juu ya uwezo wako.
Nimepewa maelekezo na kampuni kuikabidhi nyumba hii. Hivyo basi tunahitaji muondoke leo.
Meneja, leo?
Ndio.
Ni tumefukuzwa kazi jana na hata juma halijaisha mnakuja kunifukuza kwenye nyumba. Nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na uwezo wa kuihudumia familia yangu. Leo nimebaki na mikono hii miwili tu.
Mama wangu, tutaanza upya.
Tutaanza upya? Tutaanzia wapi?
Baba Kisoda, tafadhali tunaanza kukusanya vitu vyako.
Hapana, hii nyumba ni yetu.
Baba, uliwahi kusema hatutawahi kukosa nyumba. Usitupeleke kule tusipokujua baba.
Samahani mwanangu,
Kwa nini unaomba samahani?
kwa sababu baba yako nimeshindwa kuwalinda.
Samahani kwa haya yote.
Msiniombe msamaha. Mnaichukua nyumba yenu na mimi nitatafuta mahali pa kuiweka familia yangu.
Tutakwenda pamoja.
Ndiyo, tutakwenda pamoja. Tunaipoteza nyumba, lakini kamwe tusiipoteze familia.
Familia ni nyumba ya upendo, na iliwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyu anacheka mwingine analia, raha ya familia wote mpendane. Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Remi, kibaraza kile pale tukae tupumzike, maana ilijua linavuma kwenye utosi mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Kwa kweli tupumzike tu.
Shoga yangu, yule mganga ni kiboko, yaani kwa yale aliyoyafanya siku zile, ni hatari sana. Unajua ile mimi naamini kakako ni atakuwa maskini, tena maskini wa kutupa. Sasa hapo ndo patakaponikosha mimi. Kakako akiwa maskini, huo ndo mwanzo wa mimi kumpata yeye. Ni kuahidi tu rafiki yangu Remi, nikimpata kakako, huo ndo mwanzo wa kula mema ya dunia. Maana ndo amenipambania mimi mpaka nimpate kakako. Niamini mimi rafiki yangu, niombee tu aje kwangu, utaenjoy sana. Lakini mimi naamini ni lazima tu nimweke mikononi mwangu.
Natamani iwe hivyo, lakini yule ni kakaangu, tumechangia baba, kwa hiyo sitaki azurike sana. Na naomba iwe hivyo, akikupata wewe arudi kuwa tajiri. Mi sitaki awe maskini mazima, maana nitajutia moyo wangu na maamuzi yangu mpaka nakufa.
Haiwezi kuwa mbaya hivyo kipenzi, maana yule mganga mimi namwamini sana. Kwa hiyo rafiki yangu, tukae kama wiki moja tu, alafu tuangalie, je, wamefilisika ama bado.
Na kama hajafilisika, tutatafuta njia yoyote ya mitego, lazima umteke. Na ukimpata, maana mimi moyo wangu utafurahi. Napenda nikimwona mdoli na watoto wake wakiteseka, maana roho yangu inakuwa kwatwa sa.
Aga. Shoga yangu umenikosha. Yaani hapo baby umeongea. Mimi ndo maana nakukubali, na hata bali. Yaani mimi naye kama pipa na mfuniko. Crack it.
Hatari.
Na imani Brown atatusaidia. Lakini kinachonishangaza, tunaenda kusaidiwa na mtu ambaye hatukumtegemea kabisa kwenye maisha yetu kwamba atakuwa msaada. Na hili swala naendelea kujifunza kwenye haya maisha. Mke wangu, bado unaendelea kulia? Hii sio sawa, utajiumiza.
Unajua nini? Natamani kuwa imara kama unavyosema, lakini sio rahisi. Yaani hata sijui nikwambieje, moyo wangu unaniuma sana. Hapa nilipo ninahisi kichwa kinataka kupasuka, sifikirie chochote. Akili yangu naona imeganda kabisa, haiwazi kitu. Unajua, najiuliza sana, hivi Kwa nini kila kitu kinatokea kwa wakati huu? Kwa nini haya yote? Na kwa nini ni sisi tu lakini? Yaani kwa nini ni ghafla hivi?
Majaribu hayana muda sahihi, mke wangu. Maumivu hayapigi hodi. Mama yangu aliwahi kuniambia kwamba Mungu hampi mja wake majaribu ambayo hayawezi. Tutayaweza tu.
Sasa mbona kama jaribu letu ni kubwa zaidi?
Tutakuwa sawa, mke wangu. Sasa wewe ukiwa katika hali hiyo hapo, watoto wetu tutaweka katika hali gani? Unajua tunatakiwa kuwa imara kwa ajili yao.
Lakini nauma sana.
Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto. Na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka mwingine,
Niangalie mke wangu, nitazame usoni.
wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye
Niahidi kuwa hutolia tena. Niahidi kwamba utakuwa mwanamke imara ambaye hautishiki na chochote. Kisha niahidi kuwa hutokata tamaa. Utakuwa sawa mke wangu, niko na wewe bega kwa bega.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba twende. Niwawahi watoto wangu, nataka kuwa karibu nao.
Sawa, nikubebe au?
familia, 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 familia. Kuna mambo mengi yanapitia. Familia, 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 familia.
We Pacho, kitu gani kinakufanya unamwangalia mwenzio hivyo eh?
Sasa mama, kwani mimi nikimwangalia mdogo wangu kuna shida gani?
Kuna kipi cha ajabu hapo unachokiangalia? Kama una kazi za kufanya, nenda ndani kachukue ndoo uende ukachote maji.
Kiukweli sijui kitu gani kimempata mdogo wangu Mkinga. Mama, hii sio hali ya kawaida kabisa. Mimi nahisi takuwa amerogwa.
Kulogwa? Alogwe na nani kwa mfano? Hivi wewe, huyu ana kitu gani haswa cha muhimu mpaka alogwe? Madaktari wameshasema hana tatizo lolote, atapona tu muda wote. Wewe unataka kuleta mtafaruku saizi, si ndio eh?
Lakini mama,
Mama, shikamoo.
Hivyo mtoto unanitafuta nini mimi eh? Kwa hiyo ndio umekuja uje uhakikishe kuwa dawa zako zinafanya kazi, si ndio eh? Haya, shangilia sasa. Shangilia na ufurahi. Yaani simu tu ndio imekufanya mpaka ukamfanya mtoto wangu hivi.
Mama, unaongea kuhusu nini?
Unajifanya hujui eh? Kama ni simu yako tulishakwambia tutakulipa. Kulikuwa na umuhimu gani mpaka unamfanya mtoto wangu awe zezeta?
Bado mama yangu, sielewi unaongea kuhusu nini.
Umeniharibia mtoto wangu, lakini sikufanyi kitu chochote. Namshtakia Mungu mambo yote. Na kuna siku utapitia haya maumivu nayopitia mimi kama mzazi.
Lakini
Kwa hiki ulichokifanya kwa ndugu yangu, na kuahidi utalipa. Potea!
Nasra, make sure hiyo pesa unairudisha mapema ili niweze kurudisha kwenye savings zangu.
We naye jamani, hapana. Kwani si nimekwambia nakurudishia au? Ila ingekuwa Viki wala hata usingemwambia hivyo.
Sasa masuala ya Viki hapa ameingilianaje? Au kosa mimi kukupa hiyo pesa?
Mtu tushakubaliana kuwa nitakurudishia, bado unaendelea kurudia maneno yale yale kila dakika. Kama vipi, chukua hela yako bwana.
Nipe.
Mimi nataka nishangae. Wewe Nasra, wewe ndio irudishe hiyo hela. Alizi ingefunguka niingie.
Nawe nyamaza. Hata ingekuwa wewe ungeweza. Mtu acheni kwanza wewe. Vipi? Viki anarudi tena hapa? Na kama arudi basi nilikuwa naomba mimi ndo nije kukaa na wewe.
Msichana uwe na aibu ka. Mbona hata kujishikilia wewe? Mabwana unao wa kutosha. Siombe wakupangishie na wewe.
Wewe nani kushangaa? Kwani nimeongea na wewe? Sijaongea na wewe, funga mdomo wako. Mimi naongea na tajiri. Haya, wewe nani?
Nyie tena. Yaani mkikaaga kutupiana tu mipira, kuzozana kuzozana. Listen Nasra, kama unataka kuishi na mimi, welcome, milango iko wazi.
Wewe, clock it baby girl. Haya, boss kashasema.
Chef mie, msichana ajishikilia wewe.
Kwenda bwana.
Jamani, sikilizeni. Awe mabishano yenu, mtabishana baadaye. Sikilizeni kwanza, mimi njaa inaniuma. Nenda naenda kupika sasa hivi, maana tumbo langu hapa lishaanza kuunguruma. Siwezi kuvumilia kusikiliza hayo mabishano yenu. Nataka kula.
Nitapika mimi. Don't worry baby girl. Niambie tunapika kitu gani?
Wewe tena kwa kujipendekeza.
Ha! Koma wewe. Unataka ukae kwa watu kama kwako au? Kizibo. Niambie tunapika kitu gani mami?
Kiukweli mimi nilikuwa najisikia kula nyama na hisi kuna ndizi. Kwa hiyo nilikuwa nawaza chakula cha haraka haraka. Tupike ndizi pamoja na nyama. Au nyewe mnaonaje?
Imeisha hiyo kipenzi.
Ovyo.
Uachage ukorofi na wewe.
Kaka Fasheni, tangu ulipokutana na yule dada uliyetuambia anaitwa Sonia, yaani umekuwa na mawazo sana kupita kawaida yako. Nini shida?
Mustafa, mimi mwenyewe sijui. Yaani sielewi kabisa, sijui kwa nini nimekuwa hivi. Maana kila nikimkumbuka moyo wangu unakuwa unanisukuma nimfuate, lakini akili nakataa kabisa.
Kwa hiyo kinachokuzuia nini?
Jerry, mimi nadhani kinachonizuia ni kwa sababu aliniambia na mwanaume anaitwa Kamu. Alafu huyo mwanaume wake ni mtu ambaye kidogo maisha yake yapo juu, tofauti na mimi hapa.
Lakini si yeye mwenyewe mwanamke amekwambia kwamba yeye anakupenda?
Ndiyo, ndio leo naambia ananipenda, lakini nahisi kama anaota.
Fasheni, kwenye maisha fursa huwa haziji mara mbili. Hebu acha ujinga. Roy alikuacha kwa sababu hauna kitu chochote, lakini huyu mwanamke wa sasa amekupenda bila kuangalia mifuko yako. Kwa nini unamkataa?
Kaka Fasheni, hebu angalia maisha ambayo tunaishi. Tunaishi maisha mabaya, wewe mwenyewe unashuhudia. Mbona kama unataka kuchezea bahati ambayo inakuja mbele yako? Nisikize brother. Kama Sonia anaweza kuwa sababu ya wewe kubadilisha maisha yako, kwa nini uogope? Wakati mwingine Mwenyezi Mungu kuletea msaada kwa mtu ambaye haumtegemei kabisa. Hebu shikilia hilo ndugu yangu.
Lakini ninachokiogopa Ni huyo mwanaume wake Kam. Wewe mwenyewe si unajua mdogo wangu mke wa mtu sumu. Au ndo mnasema mke wa mtu sumu lakini geto kuna maziwa?
Achana na mambo ya mwanaume wake. Wewe huyo hakuhusu bro. Tumia hii bahati ili ubadili maisha ya familia yako. Acha kuzubaa. Changamka bro.
Je, nimfuate Sonia nyumbani kwake au niendelee kuogopa nife maskini na familia yangu?
Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Poleni sana kwa matatizo. Vitu kama hivi vinamkuta kila mtu, na vikikukuta ni ngumu kuviepuka. Hii ni nyumba yangu na nilikuwa naipangisha, ila kwa sasa nitawakabidhi nyinyi. Itawafaa kipindi hiki kigumu ambacho mnatakiwa mjipambanie ili kujikwamua na maisha yenu. Lakini mnatakiwa mtumie sebule tu, vyumba vyangu msiingie. Hivyo kuweni na amani, mtaishi vizuri pasipo na usumbufu wowote. Poleni sana kwa matatizo haya, na imani Mungu atawainua tena.
Shemeji, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sisi tunashukuru kwa wewe kuweza kutupokea na kutuhifadhi. Asante sana. Kiukweli maisha hayajawahi kuwa na mwelekeo mmoja, lakini swala linaloniumiza mimi kichwa ni kuhusu swala la watoto wangu shule. Sijui itakuwaje.
Mke wangu, swala la watoto kwenda shule hilo halina shida. Ngoja kwanza tuweke mazingira hapa nyumbani yakae sawa. Kisha tutatafuta kazi, tutapata pesa, watoto wataenda shule. Sio wako nini bwana?
Baba, ina maana ndo tutaishi hapa?
He, baba, kama hapa ndo tutakaa, mbona kama ni kubaya? Kwanza hapa inaonekana hakuna umeme. Hivi ni kweli? Hivi humu ndani kuna TV kweli? Mungu wangu we.
Msijali watoto, mimi nitawavutia umeme na nitawaletea na TV, mtaangalia watoto wazuri, sawa?
Sawa.
BabaJoan, naomba tuongee pembeni. Unasikia baba Kisoda? Hii hali sio ya kawaida. Mnakuwaje maskini ghafla? Hapana, mimi naamini hapa kuna mkono wa mtu. Lazima kuna mtu amehusika kwa hili. Umaskini hauji ghafla hivyo. Wewe unaonaje hapo? Hebu tathmini ukiwa kama mwanaume.
Kaka, sisi tunaondoka, lakini kaa ukijua hamtokuja kuishi kwa amani kwenye maisha yenu. Yaani mtaishi maisha ya kuteseka bila makazi. Hamtokuja kuamini macho yenu, mtakuja kuyakumbuka haya maneno yangu, yatuzeni sana.
Inawezekana kuna mkono wa mtu. Yeah.
Ooh. Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyu anacheka, mwingine analia. Raha ya familia wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye familia, Na ndo kipimo cha upendo, iwe shida na raha, kuvumiliana ili kufika malengo. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, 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 familia. Mapenzi yana asali, lakini yana mwiba uliojificha. Leo najivinjari, kesho machozi yanatiririka. Unampenda mtu nampenda mwingine, huyo mwingine mpendi pengine, munapendana wapende wengine. Kweli mapenzi mchezo mwingine, upendo ukirudi huwa mtamu kuliko jana. Mikono ikikumbatiana, huzuni hupotea, haina maana. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, familia, hiyo ndiyo familia.